Welcome to Discipleship Class. This is a space where we explore practical ways that can help you grow in faith, strengthen your relationship with God, and help you to be a good disciple of Jesus, portraying the fruits of the Spirit. So are you there? Having trouble to read your word? We are here for you. And we always have Pastor Philip Mulinge with us. He's helping us go through the book of Galatians. We've been doing exposition of Galatians chapter 1, chapter 2. And if you've not watched that, you can go on YouTube at Mizpah TV Kenya and watch. And today we are diving into Galatians chapter 2 from verse 11 to 16, and maybe tutafika hapo kwa 21. And Pastor is here with us, and I feel so thrilled because he always has some wisdom to help us understand what the word of God really says. Pastor, salimia watazamaji.
Yes, good morning.
Good morning.
Bwana Yesu asifiwe sana. Good morning everybody wherever you're watching us, and we are glad that you could tune in. Where are you watching us from?
Yes.
Tuambie na karibu sana katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Yes, our viewers, tuambieni tu kwenye mnatutazama mkiwa na maswali hata ya neno, tuko hapa kuwajibu.
Yes. Amen.
Yeah.
So tumekuwa tukisoma the book of Galatians. Kama una Biblia yako, una kitabu pale, tunaweza soma pamoja.
Yeah. Yes.
Na leo tunasoma Galatians chapter 2 and verse number 11.
Yes. Yeah.
Verse number 11 to verse number 21.
Yeah.
Lakini tutasoma kwanza from 11 to verse number 16, alafu tutaendelea.
Yes. Yeah.
Wacha tuanze from verse number 11. Let's read.
Yeah. When Peter came to Antioch, I opposed him to his face because he was clearly in the wrong. Before certain men came from James, he used to eat with the Gentiles. But when they arrived, he began to draw back and separate himself from the Gentiles because he was afraid of those who belonged to the circumcision group. The other Jews joined him in his hypocrisy, so that by their hypocrisy even Barnabas was led astray. When I saw that they would not, sorry, when I saw that they were not acting in line with the truth of the gospel, I said to Peter in front of them all, "You are a Jew, yet you live like a Gentile and not like a Jew. How is it then that you force Gentiles to follow Jewish customs? We who are Jews by birth and not Gentile sinners know that a man is not justified by observing the law, but by faith in Jesus Christ. So we too have put our faith in Christ Jesus, that we may be justified by faith in Christ and not by observing the law, because by observing the law, no one will be justified."
Amen. Wow, what a wonderful, wonderful passage ambayo tumesoma.
Amen. Yes.
Kumbuka the book of Galatians imeandikwa na Paul.
Yeah.
And Paul is writing to the Galatians.
Yeah.
Na kuna mambo kadhaa anawaeleza chapter 1, now we are in chapter 2.
Yes.
Na anapeana aka incident ambacho kalitokea.
Yeah.
You know, one of the things that I love about Paul is he was very bold.
Yeah. Very bold.
Alikuwa mtu bold sana.
Mm-hmm.
And kuna ka incident kalitokea wakati fulani, maandiko anasema ya kwamba that there is a time it was like there was a gathering.
Yeah.
And the Bible says that anasema in verse number 11 ya kwamba Peter came to Antioch.
Yeah.
So they were gathering in Antioch, na maandiko anasema Paul akaona kuna kitu ilikuwa wrong, something went wrong.
Mm.
All right, and what is it that happened? Maandiko anasema ya kwamba before when Peter came to Antioch, akakutana na Gentiles.
Yeah. Mm.
Maandiko anasema ya kwamba alikuwa free na wao.
Yes.
They were eating. Remember, in your time walikuwa na introduce gospel to non-Jews.
Mm.
Gentiles ni watu ambao they are not Jews. So walikuwa na introduce gospel to the nations. Kwa hivyo Peter amekuja Antioch kuona kile kinaendelea.
Mm.
Kwa hivyo sababu alikuwa amesikia kuna mambo mazuri yako pale. So he comes to Antioch.
Yeah.
And the Bible says that when they arrived, before certain men came from James, he used to eat with the Gentiles.
Yeah.
But when they arrived, he began to draw back and separate himself. Kwa hivyo alikuwa anakula na hawa watu.
Yeah. Mm.
Kumbuka kuna safari walikuwa wametembea kutoka kwa mila na tamaduni za Wayahudi waingie kwa imani ya Injili.
Yeah. Mm-hmm.
Sasa Paul ana observe Peter, anaangalia, anaona kabla Wayahudi wajajoin, kabla hawajakuja, alikuwa free na Gentiles.
Yeah. Alikuwa na yes.
Alikuwa anakaa na wao vizuri.
Mm-hmm.
But now when the Jews came, Biblia inasema akaanza kujitenga.
Yeah. Aka draw back. Mm-hmm. Yeah.
Na Biblia inasema Paul hakunyamaza, hapana.
Alimwambia ukweli.
Alimwambia Peter, hapo unafanya vibaya.
Yes.
You are doing something wrong.
Mm.
And what we can see here, very, very important.
Yeah.
Paul is addressing hypocrisy.
Yes. Wow.
Ana address kitu inaitwa hypocrisy.
Hypocrisy. Yeah.
Kwa hivyo Peter ameokoka, amepokea injili ya Kristo, lakini bado kuna ka hypocrisy.
Mm-hmm. Ako nayo.
Hypocrisy ni mtu ambaye Anajigeuza geuza, ni mtu kigeugeu.
Mm-hmm. Yes.
Kwa hivyo Biblia inasema kwamba when Peter was with the Gentiles, alikuwa anakula nao vizuri, but now when the Jews came, akageuka, akajifanya ni kama hata he is not even having anything to do with them.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Alikuwa anaogopa kile Jews watasema.
Yeah.
Kwa hivyo Peter anamwambia you have to be, I mean Paul anamwambia you have to be a straightforward person.
Yes. Forward person.
You have to be a straightforward person. And this is so important for us today, ya kwamba ukishaokoka you have to be straightforward about your faith.
Mm. Yeah. Yeah. Forward. Yes.
You have to be straightforward.
Mm-hmm.
Nini ilifanya Peter ageuke? Kwa sababu alikuwa anaheshimu Jew zaidi.
Mm-hmm. Yeah.
Kuna watu walikuwa wanaheshimu zaidi.
Mm-hmm. Yeah. The Jews.
And it's a big problem, Grace, because kuna watu huokoka na baada ya kuokoka they are not straightforward, kwa sababu bado kuna watu wana value katika maisha yao ambao when they are around them ama wakati wana interact na wao, they change.
Mm-hmm. Yeah, they are not. Yeah. Yes. Yeah.
So it is important to ask ourselves, do we have people in our lives ambao wanatuzuia kuishi maisha straightforward?
Yeah. Mm-hmm. Yes. Yeah.
Kwa hivyo kuna watu wameokoka, lakini because of a certain company of people, kwa sababu ya watu fulani katika maisha yao, they are not able to live straightforward.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes. Actually, I love what you've said of hypocrisy because watu wengi wakiokoka pasi, wakiona pastor ndo ule, hey, unaweza fikiria wao sasa ndio Mungu. Juu they live very well.
Yes. Yes.
Lakini pastor akiondoka ama wakiwa hapa kwa kanisa, wakienda kanisani, wanaonekana wanahubiri, wanafanya kila kitu vizuri, lakini akienda huko nje, they're not able to live out their faith. And God does not want that. God anataka kwa siri na kama si kwa siri, you're living out your faith.
Yes.
And you should not be a hypocrite person. Ukikuwa na hypocrisy, Mungu uzuri, Mungu anaona.
That is it.
Pasi God anaonanga kila mahali.
He sees everything.
Ukifanya dhambi huko chini ya maji, alafu ukikuja mbele ya watu unajifanya vile umeokoka, God is seeing you.
Actually, what God desires is sincerity. Hii ndio kitu Mungu hutafuta.
Sincere. Yes.
Be sincere.
Mm-hmm.
When you look at the Bible, God did not walk with perfect people.
Mm-hmm.
He walked with sincere people.
Yes. Yeah.
People that are honest. Watu ambao wako sincere.
Mm-hmm. Yeah.
Kama uko na weakness, be sincere, you have a weakness. If you have a problem, be sincere.
Yes, true, true.
So Peter had a problem, but hakuwa anakubali.
Yeah.
Alikuwa na problem ya sitaki kuita ukabila, but ni udini, kwa sababu ni roho ya udini ya kupendelea watu fulani.
Yeah. Mm. Yeah. Ni udini. Mm-hmm. Mm. Yeah.
Kwa hivyo he had a problem, but alikuwa anajifanya anakaficha. So it is important, if you're walking with God, please be sincere.
Mm. Be sincere.
When I read the Bible, I learn about, I look at different people that God walked with.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna wale Mungu alikataa na kuna wale alipokea.
Yes.
And the issue is hypocrisy.
Mm-hmm.
The issue is that they were not sincere.
Yes.
So looking at Cain and Abel, Cain, Biblia inasema kwamba sacrifice yake ilikataliwa, ya Abel ikakubaliwa.
Mm. Mm.
Na Biblia inasema ya kwamba Cain alikasirika. Badala ya kuacknowledge amekosea, badala ya kukuwa sincere aseme Lord, I'm sorry, I gave my sacrifice anyhow.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Hakukubali, bado aliendelea kujijustify, kujionyesha ako right.
Yeah. Mm. Yes.
Na hiyo ndio kitu ilifanya Cain akakataliwa.
Mm-hmm.
Number 2, look at David and Saul.
Yeah.
David and Saul wote, David made mistakes as they served God.
Mm-hmm. Yes.
Walifanya mistakes, but Saul was rejected.
True. Mm-hmm.
David, God walked with him to the end.
Yes, to the end.
Na alikuwa nakumbuka siari tulikuwa tunafundishwa the weaknesses of Saul.
Alikuwa mkosefu of David.
I mean of David. The weaknesses of David ni nyingi, kuna mambo mbaya alifanya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
But you look at these two people.
Mm.
David was a sincere man. Alikuwa na sincere heart.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Akiambiwa amekosea, anakubali.
Yes.
Akiambiwa this is wrong, anakubali.
Mm-hmm.
Akiambiwa you made a wrong decision, anakubali.
Yeah. Mm-hmm.
But Saul alikuwa anajifanya, alikuwa anakataa.
Yeah.
So these are things that we see in the Bible. And finally also we see Judas.
Yes.
The problem with Judas is that Judas alikuwa na ka weakness, kakuiba pesa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Badala ya confess na ajitokeze asaidiwe na Yesu na walikuwa na yeye, akakaficha.
Yeah. Mm-hmm. Yes.
Anajifanya ako sawa, but alikuwa na ka weakness huko ndani.
Yeah. Mm-hmm.
Ka weakness ka kupenda pesa, ka weakness huko ndani, ka wizi, kuibaiba. Kwa hivyo what we are saying today is that sincerity is the way.
Sincerity in the faith. Yeah.
Yes, we have to be sincere.
Yeah, actually the Thessalonians, the Church of Thessalonians in Thessalonians chapter 1, Paul is anawa acknowledge kwa vile their faith is inaonekana. Anasema, I'm praying for you and I thank God for you because your faith is being heard. Huku nje vile nyinyi mnakaa vizuri, even your loving deeds, venye mnaishi, watu unajua kuna watu hata wakiambiwa watoe ushuhuda, wakutolee ushuhuda, wengine hata wanaweza sema, huyu hata hatutaongea mengi kwa sababu mambo anafanya huku nje ni mbaya.
Yeah. Yes.
So we should live out our faith, like our faith should be seen out here.
Yes. Oh yes.
Yes.
What you claim to be, be that.
Yes. Be that.
And if you're not that, look for help.
Mm-hmm.
Kwa hivyo kuna watu ambao hata wameshindwa kuokoka kwa sababu ya watu fulani.
Yeah. Very true. Yeah.
Unasema mtu anasema kama hii ndio wokovu na hii ndio church, heri ikae.
Yes. Yes. Yes.
Na ni kwa sababu kuna watu ambao they are not sincere. Kuna watu ambao they are not honest with themselves.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo be honest with yourself.
Mm.
Be sincere with yourself.
Yeah.
Kama uko na struggles, you acknowledge mbele ya Mungu.
Yeah. Mm-hmm.
And if you need help, tumetoka tu kuambia from the previous program about mentorship.
Yeah. Yes.
If you need help, seek for help.
Mm-hmm.
Lakini usikae kwa church una pretend uko sawa, una pretend uko okay, una pretend everything is super, everything is yeah, lakini una mambo mingi sana umeficha huko, takataka nyingi, njia za giza.
Very true. Mm-hmm. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Mm. Yeah.
Please come out and be sincere and be honest.
Yes. Wow. Yeah.
So Peter was not sincere, he was not honest.
Mm.
Kwa hivyo Paul akamrebuke. Na yes, please.
Yeah, pasi kidogo pia tunaweza sema pia watu wakiona mtu anafanya vibaya na ni wa kanisa, mwambie tu kweli.
Yeah.
Kama venye Paul alimwambia Tito, unafanya vibaya hapo.
Hiyo ni challenge. That's a great challenge. Hiyo ni great challenge kwa sababu Paul, actually, let me say this, It is important to have people who can tell you the truth.
Yes. The truth. Yes.
It is important. Unaweza kuwa na watu ambao wanakuchocha, unaweza kuwa na watu ambao wanakupea sifa hata wakati unakosea.
Mm-hmm. Yes.
It is important to have people who can tell you,
Yeah. Yeah.
brother hapa, sis hapa, naona ni kama kuna mambo hayaendi vizuri.
Mm. Yes.
If you find such people, please hold on to them dearly.
Very true.
People can tell you that hapa umekanyanga vibaya, hapa unaenda vibaya.
Mm. Yeah.
Lakini ukiona watu ambao wanakucelebrate every time, you are messing up but they are still celebrating you, those are not good friends.
Mm-hmm. Yes.
So mimi naomba katika jina la Yesu Mungu atupe marafiki, watu ambao wanaweza tuambie wakati tunakosea.
Very true. Mm. Yeah.
Na kama huna mtu kama huyo, please anza kuomba Mungu akusaidie, akuunganisha na watu ambao wanaweza kuambia ukweli, wakwambie hapa umeenda vibaya, atakwambia hapo umebadilika, haukuwa hivi, things are not going well.
Mm. Yeah. Mm. Vibaya. Yes.
So that is also important.
Yeah.
So Paul akarebuke nani? And then the Bible said that there's a problem in verse number 13.
Mm-hmm.
Inasema ya kwamba so that by their hypocrisy even Barnabas was led astray.
Yes. Astray. Oh my God.
Hata Barnabas akakuwa led astray. Kuna watu ambao they are ni maexpert wa kulead wengine astray. Kuna watu ambao wanakuwa na hiyo roho ya kupoteza wengine. Na mimi naomba katika jina la Yesu usiwe mmoja wao.
Yeah. Amen.
Usiwe mmoja wale ambao wanapoteza wale wengine.
Yes.
We are supposed to show people the way. And God is looking for people that will become pathfinders, people that will become what we call trailblazers.
Mm. Yeah. Yes.
God is looking for people that will show others the way. All right?
Mm.
So Biblia inasema kwamba even Barnabas was led astray.
Yes. Yeah.
And I also want to bring the other side of the coin. So tumeona kuna watu hupoteza wengi na kuna wengine ambao hawana msimamo.
Mm-hmm. Wengine wanapotezwa.
Alright? So hata Barnabas angeulizwa mbona huna msimamo?
Hey. Yes.
So that is the other side of the coin. So one side of the coin kuna watu hupoteza watu.
Uh-huh. Uh-huh.
Alright?
Yes.
Hawa ni watu you have to be very careful with them. Watu ambao wanakuambia mwende njia ambayo sio ya Mungu.
Mm. Mm.
Watu ambao wanakuambia just ni tu mara moja, ni tu once, eh? Mumeokoka nyinyi wa Kristo, anakuambia twende tu club,
Uh-huh. Tutaomba msamaha. Tutaomba msamaha baadaye.
tuende tu kujienjoy.
Yes.
Ukirealize kuna watu wanakusuggestia njia za kupotoka, toroka.
Mm.
Please cut off from them. And then on the other side also it is important tuwe na msimamo. Please have principles.
Yeah.
Have your values. Kuwa na msimamo.
Mm.
Biblia inasema ya kwamba kusudi la Mungu la kupeana maapostol, maprophet, Ephesians 4 verse 11 to 14. Alipeana hao wote wachungaji ili kanisa liwe mature.
Yeah.
Alafu maandiko yanasema ili tusiwe watoto tossed to and fro by every wind of doctrine.
Mm-hmm. Yeah, to and fro. Yes. Yeah, very true.
Kuna watu ambao wakisikia hii ndio injili leo wanaipokea, wakisikia injili tofauti wanaipokea, wakisikia ile ndio injili wanapokea, wakiambia injili nasema there are people that hawana msimamo ile injili ambayo wanafuata.
Uh-huh. Yeah. Yes. Yeah. Mm-hmm.
Kuna watu ambao ni wakutangatanga.
Mm.
Wacha pia ni address hiyo group.
Yes.
Kuna watu ambao ni wakutangatanga kwa mambo ya imani, ni wakutangatanga kwa mambo ya kanisa, ni wakutangatanga.
Yeah. Mm.
Please, you need to settle down. Huwezi kuwa unabadilisha makanisa within one year, ni kama unabadilisha manguo. Kuna watu badilisha makanisa ni vile wanabadilisha nguo. Hivi ndio wanabadilisha wachungaji na anabadilisha kanisa.
Yes. Mm-hmm.
So within one year huyo mtu hata hawezi kumbuka alianzia kanisa wapi.
Yeah.
Hiyo ni roho ya kutangatanga na ishindwe katika jina la Yesu.
Yeah. Ishindwe. Amen.
So that we can be stable people, we can be established people, and we can be people that have values and have principles.
Yes. Mm.
Kama umeokoka, please ishi kama mtu ameokoka. Kama umeokoka, fuata hiyo njia.
Mm. Yeah.
Glory be to the name of the Lord.
Amen.
So we are looking at this wonderful incident ambayo ilitokea.
Mm.
And then anaendelea anasema ya kwamba aliuliza Peter in verse 14, you are a Jew yet you live like a Gentile and not like a Jew.
Yeah.
How is it then that you force Gentiles to follow Jewish customs?
To follow. Mm-hmm. Customs.
Alikuwa anauliza Paul, kwa nini unaturudisha kwa tamaduni ambazo zimepitwa na wakati?
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Mbona unaturudisha huko? And this is a very, very serious matter ya kwamba the devil is seeking to bring people back to traditions, cultures that they came out of.
Back. Yes. Mm.
Kuna traditions na cultures ambazo tulitoka ndani yake, na kurudi huko itakuwa kujikosea.
Mm-hmm.
Paul alikuwa anamwambia, si kuna tamaduni za Kiyahudi ambazo hazikubaliani na Injili leo, na tulitoka huko, tulitolewa huko.
Yeah. Yeah. Mm.
Mbona unataka kurudisha watu wapi?
Uko.
Pale. Kwa hivyo we have to be very careful, tusije tukarudi kwa njia ambazo tulikuwa tumetoka, tusije tukarudi kwa tamaduni.
Mm-hmm. Yeah.
And it is something that is happening in Kenya, not only in Kenya but also in African nations especially, where people are seeking to go back to tribal cultures, tribal traditions.
Yes. Mm. Very true. Back. Yes. Uh-huh. Yeah.
Especially in our country Kenya, there are some communities ambazo they are very vocal at this moment, ambazo zina amplify tamaduni za kikabila, wana amplify cultures za kikabila, kurudisha watu.
Yes. Mm. Yeah. Mm-hmm. Yes.
So unapata mtu ameokoka, mguu mmoja kwa church, hiyo mguu mwingine iko kwa culture ambazo hazikubaliani na neno la Mungu.
Mm-hmm. Ingine iko kwa culture. Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo we have to make up our minds.
Our minds and be sincere venye umesema.
Lazima watu waamue. People have to decide, where are you?
Yeah, and to add on to that, it's just reading the word of God and knowing what the Lord says, because ukiletewa culture mbaya, unajua tu God hajasema hivi, mbona nifuate?
Yeah. Yes.
Unakataa na kuwa na msimamo vile umesema.
That is it.
Mm-hmm.
Hosea 4:6 inasema, my people are destroyed due to lack of knowledge.
Yes. Knowledge. Yeah.
Kwa sababu hawana knowledge ya njia zangu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alright? And there's a scripture that touches my heart so much in Jeremiah 8:7.
Mm.
Inasema ya kwamba that even the stork in the sky, yeah, they observe the appointed times and seasons.
Mm. Yeah.
Mungu anasema the swift and the thrush, they observe their times of migration.
Mm-hmm.
But my people, watu wangu, they don't know my ways. Hawajui njia zangu, hawa observe njia zangu.
So bad.
Sasa Mungu anasema if the birds, ndege zina observe njia ambazo nilizipea, mbona watu wangu wafuati njia zangu?
Yeah.
So that is also important.
Yeah. So sad.
That is also important.
Mm.
Kwa hivyo anaongea mambo ya Jewish customs.
Yeah. Yes.
Kwa nini unarudisha watu kwa Jewish customs?
Customs.
And then so powerful in verse number 16 anasema, know that a man is not justified by observing the law,
Mm. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
but by faith in Jesus Christ.
In Jesus. Mm.
So we too have put our faith in Christ Jesus, that we may be justified by faith in Christ and not by observing the law.
Jesus. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Because by observing the law, no one will be justified.
No one will be justified. Yeah.
So anasema ya kwamba hakuna mtu ambaye atakuwa justified kwa kufuata sheria.
Mm-hmm. Yeah.
Anasema kwamba justification haikuji kwa kufuata sheria.
Yeah.
Hapana, it comes by faith in Christ Jesus.
By faith. Jesus. Wow. I love that.
Anasema kwamba watu kuwa justified ni kuokoka, kukubalika mbele za Mungu.
Mm-hmm. Mm.
Kile fanya tukubalike mbele za Mungu si matendo tunafanya.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Hapana, kwanza kabisa ni kumkubali Yesu, kumwamini Yesu Kristo na kumkubali katika maisha yako.
Mm-hmm. Imani. Kumkubali Yesu. Yes. Mm.
Baada ya kumkubali Yesu katika maisha yako, hiyo ndio inaitwa kuokoka.
Mm. Kuokoka.
Umemwamini Kristo Yesu na umemkaribisha katika maisha yako.
Yes. Yeah. Mm-hmm.
Ukishaokoka sasa unaweza tenda matendo mema.
Mm. Mema.
Lakini kuna watu fikiri matendo ndio uokoa.
Kwanza. Mm-hmm.
Kwa hivyo Paulo anasema si matendo, si sheria kwanza, ni imani kwanza.
Yes. Mm-hmm. Not works. Imani.
Kwa hivyo kuna mambo mazuri watu hufanya, lakini hiyo si kuokoka.
Yes.
Haimaanishi wameokoka.
Wow, Pastor, I love that. Mm-hmm.
You may do so many good things, 1,000 good things, but haimaanishi umeokoka.
Yeah. Yeah. I love that. Mm-hmm. Yes.
Yeah, kwa hivyo ukifanya mambo mazuri sawa, asante, lakini kuokoka huja kwa imani.
Hey, yeah. Salvation first.
Kwa hivyo kuna watu ambao huwa wanajificha kwa matendo mema, wanaji encourage.
Mm-hmm. Yeah. Ama wanaji encourage hapo.
So I want to mention several things that are not salvation, that people think are salvation.
Yes.
Number one, kwenda kanisa si kuokoka.
Mm-hmm. Kwenda kanisa sio kuokoka. I love that.
Unaweza enda kanisa lakini hujaokoka.
Yes.
Unaweza shinda kanisa miaka yote lakini haujaokoka.
Very true. Mm-hmm. Mm-hmm.
So attending church is not salvation.
Yeah. Yeah.
The other thing, number two, kutoa sadaka si kuokoka.
Ah, yes.
Unaweza toa, utoe, utoe na sadaka yako itafanya kazi mzuri, lakini hiyo sio kuokoka.
Ni sawa toa lakini yes.
Kuokoka ni imani, kumkaribisha katika maisha yako. So you have to differentiate.
Yes. Uh-huh.
Kutoa ni vizuri, but that is not what gets you saved.
Mm-hmm.
Number three, kukuwa na wazazi wenye wameokoka haimaanishi wewe umeokoka.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Hapana.
Mm.
Kuzaliwa kwa nyumba ya Wakristo haimaanishi hata wewe umeokoka.
Si kumaanisha umeokoka.
Kwenda children home na kupeleka mablangeti na chakula na msaada ni mzuri, lakini that is not salvation.
Yes, kwanza hapo pasi. Uh-huh. Ni mzuri. Yes.
Oh, Pastor, I love that because many people encourage themselves.
All these things are good. Yes.
Wanasema, lakini sisi tunafanya, sisi tunapelekea children's home, tunachanga, kwetu tunafanya hivi, tunatoa tithe, like, but are you born again?
Are you born again?
I love that.
Prayer and fasting is good. But I came to realize there are people who pray, they fast, but they are not born again.
Oh my God, that's so sad.
They are not born again. One day I met somebody who was praying and fasting for 3 days. Dry fasting. Dry fasting.
Yes.
Na saa hizo amevunja ndoa ya mtu.
Oh my goodness.
I mean, ako kwa usherati.
Yes. Yes.
So, I mean, it was sad. So the person needs prayer.
Yeah.
Anasema nafungua fast leo, niombee. Before I could pray, the Holy Spirit told me, muambie, muulize ni nini anafanya. Kuna mambo ameficha.
Yes.
And the Holy Spirit was very clear. There's something you are doing and is wrong.
Yes.
And wakati nilimuuliza akaniambia, ako kwa mambo ya usherati. Alright? Na nikamuuliza, sasa juu nafasi siku tatu, ulikuwa na mpango ya kutoka na kubadilika? Hapana, mimi nilikuwa nimekuja tu kufast kwa sababu ya hii. Nikamwambia, it can't go like that.
Oh, yeah.
Umeokoka? Ah, siko sure. So I was so shocked that the person was fasting for 3 days dry.
Yes.
You know dry fasting wewe si rahisi.
Yeah. Si rahisi.
But the person hajaokoka, ako kwa dhambi.
Yeah. Yes.
I mean, I was so surprised. So hizo vitu zote ni mzuri, but salvation comes by faith in Jesus Christ.
Wow. Amen, amen. I love that. Hata sisi ongeza, I can't speak more of that because Pastor ameleta vizuri, because many of us, our viewers, are you there?
Amen.
Unajificha kwa matendo mema. Just know that the journey of salvation starts, unaanza na salvation first, then works later. Don't justify yourself by saying that unafanya, unafanya. No, we will inherit the kingdom of God by first acknowledging the fact that we are the children of God and tumuitikie Christ kama our Lord and Savior and have him in our hearts. Thank you so much, our viewers, for joining us. I hope it has been an impactful session and conversation for you. See you next time as we continue with Galatians chapter 2 from hapo 16 to 21.